Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Mchezo mkubwa wa ligi kusoka Tanzania bara almaarufu kama NBC Premier League ambao tumetoka kuutazama siku ya leo kutokea katika uwanja wa Kaitaba uliopo mkoani Kagera ni mtanange ambao umeikutanisha klabu ya soka ya Yanga Sports Club wakiwa ni mabingwa watetezi wa kombe la ligi kuu ya NBC. Bwana, kabla ya kuendelea mbali, kama ni mshabiki wa Yanga Sports Club umeweza kufurahishwa na ushindi wa mabao 2-0 ambao Yanga wameweza kuupata dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya KAGERA SUGAR, like video yetu alafu twende kwenye comment section katuambie kwa upande wako wewe ni mchezaji gani ambaye ameweza kukuvutia katika mchezo wa Yanga dhidi ya KAGERA SUGAR. Fahamu katika kipindi cha kwanza klabu ya soka ya Yanga Sports Club waliweza kutengeneza nafasi nyingi, na ndipo tunaposhuhudia nafasi hizo kupitia Clement, kupitia mshambuliaji anayofahamika kwa jina la Prince Mpumelelo Dube akashindwa kuwa mfanisi katika kuscore, lakini katika dakika 26 Max Nzengeli Mpia akipokea pasi safi iliyopigwa na Pacome Zouzoua akaweza kuiandikia klabu ya soka ya Yanga bao la kuongoza. Lakini Yanga vile vile wakaendelea kutengeneza nafasi juu ya nafasi katika kipindi cha kwanza, lakini wakashindwa kuzitumia nafasi hizo, na mpaka mwamuzi wakati anapuliza kipenga chake kuashiria half time, basi Young Africans walikuwa kifua mbele kwa bao 1-0. Katika kipindi cha pili KAGERA SUGAR wakabadilisha game plan na kuanza kuzuia kuanzia nyuma kisha kutawala mchezo, na tunashuhudia kila mtu akaweza kuvutiwa na kiwango ambacho kimeweza kuonyeshwa na Kagera katika kupiga pasi pale katika uwanja wa Kaitaba. Lakini bahati sio kwao, dakika 88 Clement Mzize akipokea pasi safi iliyopigwa na Stephane Aziz Ki akaweza kuiandikia klabu ya soka ya Yanga bao la pili, na mpaka mwamuzi wakati anapuliza kipenga chake kuashiria mpira umemalizika, basi klabu ya soka ya Yanga katika mchezo wao wa kwanza wa ligi kuu ya NBC wameweza kufanikiwa kuondoka na ushindi wa mabao 2-0 na alama 3 katika uwanja wa Kaitaba dhidi ya KAGERA SUGAR. Sasa mara baada ya mchezo wa Yanga Sports Club na kikosi cha timu ya soka ya KAGERA SUGAR kumalizika na klabu ya soka ya Yanga kuweza kufanikiwa kuondoka na alama 3 kupitia meneja habari wa kikosi cha timu ya soka ya Yanga Sports Club Ali Kamwe ameweza kutoa neno. Ali Kamwe anasemaje? Anasema hivi: msimu uliopita hapa kwenye uwanja wa Kaitaba tulipata pointi 1 na hatukufunga goli. Alhamdulillah, msimu huu tumepata magoli 2, pointi 3 na clean sheet. Mabingwa tumeanza safari. Lakini huyo ni Ali Kamwe akifunguka maneno yake hayo mara baada ya klabu ya soka ya Yanga kuibuka na ushindi wa mabao 2-0 kupitia Haji Sunday Manara ambaye kwa sasa huyu atambuliki kama meneja habari wa kikosi cha Yanga Sports Club. Yeye anasemaje? Yeye ameweza kujiposti yeye mwenyewe Haji Sunday Manara, kisha akaandika hivi: Alhamdulillah, hapa namshukuru Mwenyezi Mungu. Kisha akaandika hivi: pointi 3 muhimu away na ni mchezo na ni mwanzo mzuri wa kutetea kilicho chetu. Akaika kile kikombe na 5. Akaandika hivi: thanks wachezaji wetu na benchi la ufundi, ila msisahau kuwapa mkono wa shukran washabiki wa Bukoba, wameonyesha upendo mkubwa kwenu. Kwa hiyo ni Haji Sunday Manara akiwasifu mashabiki sambamba na benchi la ufundi na wachezaji kwa kuweza kuipambania klabu ya soka Yanga kuweza kuondoka na pointi 3 muhimu wakiwa ugenini katika mechi yao ya kwanza ya ligi kuu ya NBC. Lakini kupitia meneja habari wa kikosi chekundu wa Msimbazi mara baada ya mchezo kumalizika, kwa sababu naye ni miongoni mwa watu ambao wameutazama mchezo wa Yanga, yeye anasemaje? Anasema hivi: good evening wanalunyas, muwe na usiku mwema, tujiandae na mchezo wetu wa kimataifa wa kirafiki siku ya Jumamosi. Kwa hiyo huyo ni Ahmed Ali kwa upande wake akijaribu kuambia wanafamilia wa Simba kwamba kilichotokea basi kwa upande mwingine sehemu ya mchezo tu, lakini kwa sasa kilichopo wana Simba ni kujiandaa na mechi yao ya Jumamosi, ambapo ikumbukwe Simba siku ya Jumamosi wanatarajia kucheza mechi ya kirafiki dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Al Hilal Omdurman kutokea katika nchi ya Sudan, ikiwa ni sehemu ya maandalizi ya mchezo wao wa kombe la shirikisho dhidi ya Al Ahli Tripoli.